Naam, karibu sana tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kipaza kiko sehemu salama kabisa chini ya Derek David Kahimba, unaweza kuniita Caicedo wa Bongo. Mimi niko hapa mitaa ya Mwembe Yanga, nimekuja kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu Mwarabu, uko poa?
Tuko poa alhamdulillah, tunashukuru.
Mzima upo lakini?
Kabisa kabisa.
Wana Simba mko bulbul.
Kawaida tu, kawaida.
Eh?
Kawaida.
Bwana, mara ya mwisho mimi kufanya mahojiano na wewe uliniambia kwamba mnautaka kweli kweli mchezo wa dabi ya Kariakoo. Dhahiri mmekiona kile ambacho mlichokuwa mnakitaka katika mchezo ule?
Tumekiona na ingekuwa yani sheria imesimamiwa ipasavyo, hakuna makando kando, lingetimia lile dhumuni letu.
Eh?
Lakini sisi tumekuja kucheza mpira, watu wamekuja na matokeo yao.
Nyinyi mmeenda kucheza mpira?
Watu wamekuja na matokeo yao.
Matokeo yapi wakati football imeonekana uwanjani?
Si ndio football imeonekana na goli si limeonekana limeingia, au football imeonekana vipi?
Goli lipi sasa limeingia?
La Selemani Mwalimu au hujaliona?
Eh?
Wewe hujaliona, umeliona? Mechi umeiona au hujaiona?
Goli la nani? Mechi nimeiona.
Goli la Selemani Mwalimu umeliona hujaliona?
Alifunga eh?
Mechi umeiona hujaiona?
Mechi nimeiona.
Goli la Selemani Mwalimu umeliona hujaliona?
Alifunga?
Huu mwezi wa Ramadhani shehe, kufunga ni wajibu. Hasa kuhusu swala la kufunga ni wajibu.
Ah, ama
Goli la Selemani Mwalimu umeliona hujaliona?
nimeliona goli.
Aya, sasa swali linarudi. Goli sio goli? Wewe sasa, wewe hapo.
Wewe unasemaje?
Wewe hapo ndo nihadisie mimi sikuona mechi. Lile goli au sio goli?
Kwa mujibu wa Rezmen, kwa sababu mpira
Kwa mujibu wa Lensman hayuko hapa, tunaongea mimi na wewe. Lensman hayuko. Na maamuzi yake alishatoa, mechi imeshaisha. Kwa mujibu wako wewe ulioona ile mechi, ukaona lile goli limeingia, ni goli sahihi au sio goli? Ni offside?
chuma
Ni chuma. Basi shughuli imeshaisha.
goli
Sasa ndio hivyo nakwambia, watu walikuja na matokeo yao, sisi tulikuja kucheza mpira. Wenye matokeo yao wameshinda.
Kwenye matokeo.
Nilikwambia tumefungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Hatukatai, kweli wametufunga. Mbali na ubora wa timu yao, lakini walikuwa wanapata advantage sana na makosa kibinadamu ya marefari.
Kwa hiyo hata haya sasa hivi pia yametokea.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Mbali na ubora waliokuwa nao, hatukatai kwamba walikuwa bora, lakini walipata faida kubwa sana kutoka kwa marefari. Ndio maana ikafika 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ndio.
Ingekuwa mechi inasimamiwa vile ipasavyo, isingefika huko. Na kwa staili hii itafika hadi 50, hadi Mama Samia pengine atoke madarakani. Sasa kama chuma unaweka alafu refa analitia goli mfukoni, mtamfungaje huyo mtu?
Hata piga nje ya uwanja.
Nje ya uwanja vipi?
Yaani unapiga chuma.
Nje ya uwanja sasa itakuwa sio uwanja tena, sio goli.
Yaani unapiga nje ya 18 pale.
Nje ya 18 itapigwa, itakataliwa, itaambiwa imemgusa mtu ambaye kazidi. Sijui unanielewa vizuri? Au kabla hujapigwa utaambiwa umemsukuma mtu ndo ukapiga.
Yaani
Shekhe, unawajua watu wa mpira au unasikia? Mimi na kila siku nakwambia vizuri, wewe si raia wa Tanzania?
Watu wana vinasaba kumbe.
Si Mtanzania kabisa, una uhakika.
Na ndui nayo.
Utaonyesha ushahidi wa ndui, utaonyesha ushahidi wa cheti cha kuzaliwa, nenda kagombea uongozi TFF.
Yatakuja yapi?
Utafukuliwa hadi babu yako, chimbuko la babu yako, mzaa babu alikuwa ni Msudani kutoka kusini wapi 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 huko. Yaani ukitaka maisha yako yawe shortcut, yawe mafupi, jitie kwenye siasa, jitie kwenye siasa au jiunge kwenye masuala ya mpira, sijui TFF, sijui Azam, yani uongozi wa hivi vilabu vyetu, achana na Azam, Simba, Yanga, achana hata Pamba huko timu za mikoani, we nenda katake uongozi.
Hapo. Kuna kitu utakitafuta.
Kuna mawili. Usipoambiwa wewe ni mkimbizi, utajikuta uko nyuma ya nondo.
Nyuma ya nondo.
Utapewa kashfa yote. Yaani ukitaka maisha yako yawe mafupi, wewe jihusishe tu kutaka uongozi kwenye vilabu vya soka vya nchi.
Ili mradi. Bwana, tuzungumze kitu kimoja hapa mimi na wewe, tuzungumze kuhusiana na football. Mbali na mpira lakini pia performance ya Simba, wana Simba mmeionaje?
Simba imeimarika. Yaani Simba imeimarika pakubwa. Kila siku narudia, hiki kikosi hichi tungeanza nacho msimu, sisi saizi tungekuwa tunasubiri tunacheza na nani robo finali. Hiki kikosi shekhe, lile kundi lile tulopangwa sisi, Yaani roho inaniuma kweli kweli yani. Pengine tulikuwa tunaongoza lile kundi kwa pointi 15, 13, 14. Lile kundi tulokuwepo sisi lile.
Mmechelewa kuwaka.
Basi kila kitu kinakuwa na sababu, lakini ili dhahabu iwe imara zaidi atakiwa ipite kwenye moto mkali. Kwa hiyo sisi tumepitishwa kwenye moto mkali, thamani yetu kubwa sana. Sijui ukigusa gramu sasa hivi shilingi ngapi? Yaani thamani yetu kubwa sana. Nenda kawaulize wale nyuma mwiko. Wanataka mechi hata kirafiki. Tucheze pale pale wapi? Wanaitwaje wapi? Avic Town.
Avic Town.
Pale pale kipigiwe pale pale bila mashabiki, waandishi wa habari tu wawepo. Ili kuwe na wanavyotaka wao.
Friendly mechi?
Kama ni mechi ya ligi tuimalize kabisa. Umeshaelewa? Kama ni friendly mechi wanavyotaka wao. Tukapige pale pale Avic. Wao si wahodari wa kuchagua uwanja, watupeleke pale pale Avic Town. Alafu kuwe tuna mashahidi ambao watatoa matokeo ya kweli. Refa wachague wao wao, refa wanaomtaka wao.
Au awe nanelewa.
Awe Kayoko, awe Arajiga, awe Mwinchui. Yaani katikati awe Arajiga, linesman awe Mwinchui, match commissioner awe Kayoko. Alafu uwanja Avic Town. Wakipata sare wakapike supu kama hii ya juzi.
Wanasema mmepata sasa.
Shehe, una Lino Loemba, Santi Cazorla. Unajua Lino Loemba anacheza mara ya mwisho mimi namuona Santi Cazorla anafanya balaa lile. Shehe, kama Super Feo unazunguka round about, we bwana acha bwana. Anazunguka hivi alafu anakuambia umeshaniona, anazunguka tena. Hatari yule mtu. Kama sio Santi Cazorla kavaa kinyago, basi ni Alexander Iniesta yule mwamba. Fundi kweli kweli, yani fundi hadi unajua kuna muda mwingine Mungu anakupa neema hadi watu wanakuchukia yani. Yaani unajua hadi unakera watu. Yaani mtu anakuuliza kwa nini basi tu mimi simpendi, basi tu. Kakufanya nini? Ah, basi tu mimi simpendi. Kwa sababu ya aidha mali ulizokuwa nazo, aidha kipaji ulichokuwa nacho, yani au uhodari wa kitu chako unachokifanya, watu wanakuchukia, inakuwa hasadi kubwa. Kwa nini umpendi huyu? Ah, mimi simpendi tu. Yaani mtu anakwambia mimi simpendi tu Messi, yani simpendi tu. Sasa utakuwa na akili timamu kweli unaangalia mchezo wa mpira alafu umpendi Messi? Yaani ni hasadi tu kwa sababu yule jamaa anajua hadi amepitiliza. Umeshanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Ndo haya yanayotokea Simba Sports sasa hivi. Kuna huyo mwamba Lino Loemba, Libasi Gana Gueye, Anseti Aura Michael Scofield, Elie Mpanzu na Clatous Chota Chama mwamba Lusaka. Kila siku kwenye ibada zetu tuombee dua tupate hasadi. Yaani muda wowote wale wanapigwa hasadi.
Odi napiga.
Yani wanajua hadi kiasi kwamba yani kujua kwao inakuwa kero kwa wengine. Sijui umeelewa vizuri. Wewe si kazi yako si mwandishi, unahoji watu, lakini kuna watu wanakuchukia tu kwa sababu ya kazi yako unaoifanya. Unakosea ndio maana mnachukia. Unafanya vizuri kupitiliza, watu inawakera. Gari limewaka Simba Sports. Kila mtu anataka namba. Na yule kocha akipewa madirisha mawili tu, kubwa na dogo lijalo. Sisi tunazungumza vingine.
Morris hapo yuko nje hapa, Abraham.
Morris Abraham hadi nimeshamsahau, nijua kashatolewa kwa mkopo. Morris Abraham kumbe yupo, maskini ya Mungu. Aliyekufa Mungu amrehemu, Simba hii hajaiona bana.
Aliyekufa?
Mungu amrehemu.
Bwana, mimi nataka tujadili kitu kimoja. Unaelewa nini mtu anapokuambia nyampara? Nyapara.
Nyapara anakuwa kiongozi, mimi ninavyojua mimi kwa tafsiri yangu mimi. Anakuwa labda kiongozi wa labda sana sana inatumika jela. Ndio ninavyosikia, sina experience na sijui kama ni ukweli. Sasa sijui labda kama ina maana nyingine, maana kuna misimu ya kila sehemu. Labda pengine ina maana nyingine uniambie.
Sasa mimi nainukuu Ahmed Ally kasema kila mwana Simba atembee kifua mbele na yeye ni nyapara.
Nyapara si ndio unakwambia kiongozi? Sasa
Yani kwa tafsiri yake alichokuwa nakisema yeye ni kama mlipelekwa kwenye gereza jela Guantanamo.
jela Guantanamo. Alafu wewe ndio nyapara, yani kiongozi wa jela ile.
Alafu
Si, yani umerudi kule kule kwenye maana yangu. Yeye ndio kiongozi wa ile Guantanamo nyapara. Akikwambia chakula chako lete nile mimi, atakula. Lakini ukitaka wewe kula vizuri ndio umuone nyampara bwana. Sasa unapomwona nyampara kuna mawili. Tuishie hapo. Unapotaka kula vizuri, kuishi vizuri jela, ukawa unapitia kwa mgongo wa nyapara, Tuishie hapo. Tuna saumu, inni saumu.
Kuna yapi haya? Tugusie kidogo tu.
Nyapara si ndo mbabe bwana. Sasa ili wewe uwe mbabe, ili uishi kutokana unavyotaka wewe, si lazima ufuate masharti ya mbabe. Akikwambia fanya hichi utakataaje na wewe unataka kuishi vizuri? Ukikataa si anakuadhibu?
Ndio.
Utaweza kuvumilia adhabu ya nyapara? Na mara ngapi katika miaka yako 10 uliohukumiwa jela? Ukitoka uko ndembe ndembe hoi bintaabani.
Para hiyo. Bwana, nimalize na kitu kimoja. Majirani zenu wanacheza kesho dhidi ya Singida, watatoka dhidi ya Tanzania Prison, lakini wakimaliza hapo wanakwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC. Wapi mnaona pengine huenda akaangusha alama dhidi ya hizo timu?
Pengine Azam akiwa serious anaweza akampa mechi ngumu. Mambo ya kuangusha pointi inategemea atakayekuwa na mchezo mzuri, lakini pengine Azam akampa mechi ngumu. Hao wengine shangazi kwa mjomba. Shangazi kwa mjomba kule kwetu kule wanasema mali ya yeye mpe yeye. Unatoa hela mfuko wa shati, unaweka mfuko wa suruali. Sijui umeelewa vizuri.
Sijaelewa. Unasema?
Si mimi hapa natoa hela mfuko wa shati naweka mfuko wa suruali. Hata kikosi pengine cha Singida wakapanga wao. Haijatokea hiyo, unashangaa.
Aucho
Sasa Aucho akapewa adhabu kwa kutegemea mechi ijayo na kuja kucheza na nani?
hajarudi.
Goalkeeper akapewa adhabu kwa kutegemea mechi ijayo na kuja kucheza na nani? Si umeelewa vizuri?
Hiyo kodi hiyo.
Hata kikosi anaweza akapanga mmoja wa nyuma mwiko, akawapangia kikosi na kikosi kikaingia uwanjani siku hiyo. Tushayaona hayo na yalidhihiri mwaka jana msimu uliopita. Anatolewa mtu namba 9 anaambiwa cheza beki 2. Wewe unategemea namba 9 atakaba striker na kati yake kashazoea kukabu.
Kwa hiyo mechi ngumu kuliko zote ni dhidi ya Azam kama watakuwa serious.
Kama atakuwa yani atampa mechi ngumu, lakini atakaye kuwa vizuri kwenye huo mchezo ndo atakaye shinda au atakayeondoka na pointi. Lakini hao wengine ni shangazi kwa mjomba. Hawa sijui hizo Yanga A na Yanga B hizo.
Singida sio Prison.
Kwanza ukiangalia hii na Mwenge huyu ana Mwenge huyu yale yale tu, Ali Juma Juma Ali, mtu na mwanawe wamekaa, mwisho wa siku akiza mule mule tu unazunguka.
Mbele. Shukrani sana ndugu yangu.
Karibu sana.